Kwa madhabahu. Niko na imani itakuja. Ngoja kwanza Douglas aweke mawe. Pole pole sasa, pole pole. Pole pole. Jehova atatenda mema. Kuja tu. Kuja tu pole pole. Kuja pole pole. Kuja pole pole. Kuja pole pole. Hapo hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Ninajua Douglas alifanya driving, nilikuwa nafikiria kufanya driving. Sasa utashuka Douglas, lakini utanunua yako. Kuja unisalamie, utanunua yako. Lakini hao watoto watakubariki na gari. Si umecheza kitaa sana? Mtabariki Douglas. Atanunua gari, sema amen. So niko na imani kuna mafuta tutaiombea, lakini kabla sijaombea, kama unasema wewe, nasikia vile inanguruma pole pole, bila haraka, bila wasiwasi, inamaanisha iko tayari kukula barabara vizuri. Sema amen. Asante.
Asante. Bwana asifiwe. Nasema hivi, ukibariki unabarikiwa. Sijuzi tu nilibariki mwingine na nikabariki mwingine. Na ukiangalia vizuri ya kwamba hii ni ukumbusho wangu, sitawahi na sijawahi. Hii ni picha yangu ya kwanza, crusade ya kwanza ikifanyika Ng'ando. Hapa nikiwa mimi mwenyewe nimejiandikia Eden Ministry. Si nikwambia nilikuwa sijui itajitwaje. Mimi mwenyewe nilijiandikia. Ukiangalia hiyo jukwaa nilikuwa naiba mbao za magogo za kufensi za Wakikuyu zenye walikuwa na fensi. Sikuwa na bomoa zenye zimeanguka. Ndio hiyo madhabahu, ndio hiyo. Hapa nikaandika hapo juu, Yesu ni jibu. Hiyo ndio kanzu Mungu alinipea usiku. Hiyo ndio mtu wa kwanza wa Nyokabi kutoka Lenana, mtoto wake kupona kwa duka moja. Ndio Nyokabi akanipa sehemu ya kuombea. Kwa hivyo hii picha ikitembea polepole utaona hii ndio crusade ya Asheri kubwa. Nikiwa na microphone wa imeenda chini. Nilikuwa nimetengeneza amplifier ya mbao. Nilitengenezea pale sehemu inaitwa Satellite kwa mtu alikuwa anaitwa Rasta. So hiyo amplifier na betri ya gari iko chini. So hiyo wai ulikuwa huwezi move mbali. Na nilikuwa na Biblia ndogo, sikuwa na uwezo wa kununua kubwa. Kwa hivyo nataka uangalie ndeni uone kama future yako inaweza kuwa ama haitakuwa kama huna bidii. Mungu aku. So nimesema atakuja, na ningependa kabla wakati mwingine.
Hello.
Hello, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Habari ya mheshimiwa?
Nzuri sana.
Ya niko kwa madhabahu na neema ya Mungu inatosha. Na mimi nashukuru. Ningependa usalimia watumishi wa Eden na watoto wa Eden wamefurahi, ili ya kwamba ukaniruhusu nikapokee kibali ambacho ulichopeana.
Amen.
Na mheshimiwa,
Asante.
naweza ongea na watoto wa Mungu haraka haraka, maana nilitaka mheshimiwa mwenyewe, lakini nashukuru tu bado wewe ni mheshimiwa. Endelea. Bado. Okay, nakupokea vizuri. Karibu.
Umepokea gari ya KDQ.
Ya tuko kwa madhabahu, tuko na gari KDQ. Mungu akubariki.
Amen.
Ya, endelea, watoto wa kanisa wanakusikiliza.
So niko Kitale.
Yes.
Mheshimiwa, nashukuru sana.
Yes.
Kwa uponyaji, ameweza kupona.
Yes.
Sasa ameonelea
Yes.
akukabidhi hiyo gari.
Yes.
Na hata kwa mjengo.
Yes.
Tutashirikiana pamoja.
Amen. Asante.
Yeah.
Na
Hiyo gari ni nzuri sana, umeiona?
Ya, tuko nayo kwa madhabahu.
Ehe.
Yes, tumeshukuru.
Tumeinunua at 4.1.
Yes.
Na hata mjengo tutashirikiana nanyi pamoja.
Yes.
Na tutazidi kushukuru Mungu manake hata mjengo tutasimamia.
Mungu akubariki.
Yeah.
Asante, asante, asante.
Asante mtumishi.
Mtu aliniambia hata mimi nikiongea kwa TV hiyo si yangu, hiyo ni yao. Bishop, ombea ili gari, Mungu abariki. Watakuja, nataka wakuja watu kama 12 hapa. Watakuja waheshimiwa 12. Na mtawaona hivi karibuni. Asante. Iombee kwanza Bishop.
Asante. Tunataka tuombe kwa ajili ya hii gari, na Baba wa mbinguni atatenda mema. Roho Mtakatifu atatenda mema, Jehova atatenda mema. Wacha tuombe kwanza, na Baba wa mbinguni atatenda mema. Yesu wa Nazareti atatenda mema, Jehova atatenda mema. Yesu wa Nazareti atatenda mema, Jehova atatenda mema. Tunataka tuiombe na Baba wa mbinguni atatenda mema, na mtumishi wa Mungu ataipokea kwa ushindi. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Angalia mtumishi wako Baba wa mbinguni amesawadiwa na gari Jehova. Angalia Baba wa mbinguni na inena kwa anga sasa Jehova. Angalia na inena mahali imetoka Baba wa mbinguni. Naomba umbariki yule mbunge Baba yangu. Naomba umbariki Yesu wa Nazareti. Bariki familia yake Jehova. Bariki watoto wake Baba yangu. Leta amani kwa hiyo boma. Leta ushindi kwa hiyo boma. Leta amani kwa hiyo boma. Roho Mtakatifu tatenda. Angalia sasa na inena. Na inena kwa ajili ya hii gari. Roho Mtakatifu tazama. Angalia na ibadilisha kwa anga. Angalia na ibadilisha kwa anga. Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu. Naibadilisha hii gari Jehova, itakupatia kwa mtumishi wako. Wakati mtumishi wako anapopokea Jehova, wacha isimame kwa anga. Yesu wa Nazareti, Baba yangu, Baba yangu, utaigusa, wewe ni Mungu. Mtumishi wa Mungu, ingia ndani. Nataka niombe ukiwa ndani, na Jehova atatenda mema. Roho Mtakatifu atatenda mema. Yesu wa Nazareti atatenda mema. Na ikemea anga zote inaweza leta vikwazo. Anga za barabara inaweza leta mahangaiko. Angalia na ivunja anga zao. Angalia na ivunja anga zao. Hakuna anga itasimama. Hakuna mapepo itasimama. Hakuna vikwazo itasimama. Yesu wa Nazareti Jehova, mtumishi wako amechukua mamlaka, amechukua uwezo na mamlaka. Nimechukua uwezo na mamlaka. Angalia sasa tunabadia Yesu wa Nazareti, tunabariki mtumishi wako Yesu wa Nazareti anapochukua hii gari. Yesu wa Nazareti, utatenda mema, utatenda mema, utatenda mema. Umebariki baba yangu, umebariki Jehova, utatenda mema. Zingira na malaika zako, zingira na malaika zako, zingira na malaika zako, zingira kila mahali Jehova, zingira kila mahali Baba yangu, zingira na malaika zako, zingira Yesu wa Nazareti, zingira Baba wa mbinguni, zingira wewe ndiye Mungu. Umetenda mema, umebariki mtumishi wako, umebariki mtumishi wako. Oh Baba yangu, piga hiyo keyboard sasa tushangilie. Piga hiyo keyboard kwa uwezo tushangilie. Tutashangilia kwa uwezo, tutashangilia kwa uwezo. Kila mtu atashangilia kwa uwezo, kila mtu atashangilia kwa uwezo. Kila gusa gusa sasa.